My mother.
Unajua sikutegemea Mr. Ben kama utakuwa na akili mbovu kiasi hicho. Umeshanielewa? Nimekuja kukueleza shida zangu nikiamini kwamba wewe ndio mstiri wangu, lakini mwisho wa siku unabadilika. Kuna nini kati yako wewe na mzee Kigogo?
Kwa sababu lengo langu kuu ni hili moja tu, solve hili tatizo. Na sio tu kusolve hili tatizo mambo yako yatakuwa mazuri.
Sasa kwa nini wewe unataka kuhimiza eti mdogo wangu awe na mahusiano na mzee Kigogo wakati mimi nishakwambia kwamba nisha cancel mahusiano yao? Mpaka nimepata matatizo, wameniteka, wamenifanyia vitu vingi, nimekueleza. Leo hii unataka kuwa upande wake. Kigogo ni nani? Kwako wewe Kigogo ni nani? Wewe unashindwa kuwa upande wangu mimi. Unaanza kuniongelesha vitu vya kipumbavu. Sawa, napata stress, nashindwa kula, unaniona nakula, unaanza kuniongelea mambo ya kipumbavu ili nisuse chakula niondoke, si ndio? Mr. Ben.
Eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Inaonyesha kwamba umechukua namba ya mzee Kigogo, si ndio? Unataka kuniua humu ndani.
Sasa sikiza Mkango, nikwambie kitu kimoja. Mimi nichukue namba yake ya nini? Itanisaidia nini?
Kwa nini useme kwamba mdogo wangu awe na mahusiano na mzee Kigogo wakati mimi nikwambia sitaki?
Kwa sababu nachohitaji wewe ni ukae katika safety side. Sikiliza Mkango, unaweza ukaona wewe uko katika sehemu salama, ila nakwambia, trust me, nakwambia na nakwambia tena, hii issue itafika mbali na itakukosti katika maisha yako. Sisi ni marafiki. Issue kizani kiza dada tu Mkango.
Ben, wewe ni mshenzi. Wewe umechukua namba ya mzee Kigogo, mimi hapa sikai. Unataka kuniua, si ndio?
Nimekuwa mshenzi tena sasa hivi.
Wewe ni mshenzi, sio rafiki yangu tena. Kunywa juisi yako, kula vitumbua vyako, sitaki.
Sasa
Sitaki.
The revenge of my mother. The revenge of my mother. The revenge of The revenge of my mother. The revenge of my mother. The revenge of my mother. The revenge of my mother.
Niambia.
Bwana vipi bro?
Safi.
Za siku.
Bwana safi sana.
Kwema.
Kwema nashukuru.
Naona nimekuja na Misa hapa.
Sio mchezo. Bwana kweli hapa vitu vipo.
Kama vyote. Hapa ndo kwa Lau Fashion.
Nakubali.
Unaona?
Nakubali. Bwana huyu ni swaiba wangu sana, anaitwa Kapu. Kapu Upindo.
Bwana Mr. Cup, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Kapu.
Naam.
Huyu bwana ni kijana wangu, kijana wetu. Hapa ndo kama unavyoona, hii ndo sehemu yake. Kuna hii, kuna nyingine ipo Kariakoo.
Ndio.
Kifika tu Lau Fashion basi huyu ndo Lau mwenyewe.
Hapa.
Mimi bwana nashukuru bwana Lau.
Ndio, karibu sana bwana.
Aliniambia Mr. Kigogo leo tuje kwako hapa.
Ndio.
Na kweli nimefurahi.
Ndio.
Nimekuja kuchukua vitu vya mke wangu, watoto.
Bwana hajakosea.
Na mimi watoto wangu wafurahi siku ya leo.
Hajakosea.
Eh?
Hajakosea.
Nimefurahi kwa kweli.
Hajakosea.
Sasa wewe ndo uniambie sasa. Unachotaka kuchagua. Sio sema ndo kuchagua wewe. Tuanze upande huu au tukaanze upande ule kule? Ni wewe.
Tuanze huku. Tuanze huku kwa watoto. Tupite hivi tutokee kule mwisho. Tukitoka na hivi tutakuwa tuna mzigo wa kutosha kabisa.
Sawa sawa. Basi mimi naona kama tuanze.
Mani akose.
Ngoja ngoja kidogo.
Nini tena?
Vipi tena?
Bana, hii message ni muhimu sana iliyoingia hapa. Itabidi tuondoke. Lau, acha tukuage.
Shida nini?
Tutarudi.
Tutarudi. Okay. Bwana karibu sana bwana. Karibu sana. Bwana Mr.
Sawa tu.
Kapo.
Naam.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Twende bwana.
Unajua I was so surprised pale dukani, yani ulikuwa ni mtu ambaye umereact sana. Yani sijajua tatizo nini. Hebu naomba niambie ili nifahamu.
Ah, okay. Unajua hapa nilipo moyo wangu unafanya pwi. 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 Yaani mystery ya mtu ambaye moyo wake unataka kuchomoka. Kama nilikupa historia ya yule mzee ambaye ananitafuta, ndio yule ambaye aliokuja pale dukani. Na ameingia kipindi ambacho sisi tumekwenda. Sasa maswali ambayo yalikuwa yanakuja kichwani mwangu ni kwamba amejuaje kwamba sisi tulikwenda dukani? Na kwa nini aje siku ambayo sisi tumepanga kwenda? Ushanielewa vizuri? Hata kama alikuja kwa mambo yake binafsi, iweje mpaka sisi twende? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa kisilence pale ili nisije nikakimbia watu wengine wakanichukulia labda mimi ni chizi. Lakini wewe ukuwa umenielewa kwa wakati ule, ukuelewa kitu gani ambacho kinanisumbua. Lakini alikuja nikamuona hivi kabisa, nikasema huyu sasa leo ananimaliza, ananimwaga utumbo. Ushanielewa vizuri? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya pale. Lakini bado siko sawa. Yaani nahisi ananifuatilia, yule mzee ananifuatilia. Beni bwana. Yaani mpaka huko nahisi bado anatufuatilia yule mzee. Siko sawa kabisa ndugu yangu. Ya Mungu tena.
Sikiliza Mkango. Unajua Mr. Kigogo mimi ndo mara ya kwanza kumuona leo. Na the way alivyo, yani sifikiri kama ni mtu ambaye aliweza kukuteka.
Wewe ni muonekano wa kipole tu, sikudanganye ndugu yangu. Kwa vitendo ambavyo waliweza kunifanyia, lakini pia mimi nilivyoweza kufanya uchunguzi, nimegundua kwamba ni mtu hatarishi sana. Yaani muda wote ndugu yako naweza nikapakuliwa utumbo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Mkango. Kwa ushauri wangu ambao mimi nauona ambao uko sahihi, ambao sisi tunabidi tuufuatilie sasa hivi. Unaonaje tukaenda polisi tukatoa taarifa kuhusu hili swala? Kwa sababu nahisi itakuwa kiupande wetu itakuwa ni kitu salama, maana sheria inafuata mkondo wake.
Mr. Ben, swala la polisi hayo ni mazoezi mengine. Bora tupambane kiume tumalizane naye. Hivi ushawahi kuhisi kwamba kuna mtu ambaye una utofauti naye alafu anatokea nyuma yako?
Yeah.
Ndio kitu ambacho unakiona. Naona kama ananitokea. Kwa mimi ngoja niende chumbani kwa nikajifunike nilale tu kabisa.
Mkango.
Hivi unajua uliponitumia ile picha umenishtua kweli kweli. Yuko wapi? Na umemwona wapi?
Pale ni kwa rafiki yangu.
Ina maana hata tukimfuata sasa hivi tunaweza tukamkuta.
Yeah.
Pale kwa rafiki yako amekwenda kutembea au ndipo anapoishi sasa hivi?
Na sina uhakika, lakini nahisi anakaa pale.
Kigogo, tuma timu yako ikampeleleze chap.
Hapana. Kazi hii haihitaji watu wengi. Mimi nitajua njia ya kufanya na tutafanikisha tu na tutamtia mkononi. Dia, unaweza kwenda na kupa ruksa, wewe nenda, tuache. Halo. Ndio mimi. Sikiliza. Nataka ufike hapa sasa hivi. Ndio, pale pale. Sawa.
Vipi? Anakuja?
Ya, anakuja. Kazi imeisha.
My big brother.
Yeah man, yeah nigga. Come on.
Yeah, Unajua bwana, umekuwa ni mtu ambao chakula ukiwekewa uli, yani umekuwa ni mtu ambao una stress sana.
Hakuna kingine bro, ni stress tu.
Okay. Na unajua kuna jambo ambalo nimelifikiria sana. Unajua Mr. Kigogo, the way jinsi alivyo unavyomuona, anaonekana ni mtu ambao yuko vizuri kwanza. Alafu nahisi kwamba kuna jambo ambalo nyinyi wawili mtakuwa mmepishana. Na kwanza kabla sijaendelea, dada yako kwani yuko sehemu gani?
Yaani unaulizia masuala ya dada yangu? Dada yangu yupo, kuna sehemu ambayo mimi nimemweka naifahamu.
Okay. Nilikuwa namaanisha hivi kwamba kwa sababu ishi kubwa ya nyinyi ugomvi, kwa sababu Mr. Kigogo anakutafuta wewe, wewe unajificha. Swala kubwa ni kuhusu dada yako. Kwa nini usiache yale mahusiano yao yakaendelea? Kwa sababu what I believe ni kuwa ni mtu mwenye pesa zake. So wakiwa pamoja kuna vitu wewe ambavyo utanufaika ambavyo wewe sasa hivi hauvipati, ambavyo wewe sasa hivi unaishi katika maisha ya shida tu. Mwachie, acha wivu Mkango.
Yaani wewe ni kitu ambacho nilichogundua unahisi kama mimi ni mtu ambaye ni mpenzi. Tu. Yaani inavyoonyesha kwamba wewe umeshanichoka tayari. Ila unashindwa tu kunifukuza kiume kwamba Mkango, chukua vitu vyako ulivyokuja navyo sepa, unashindwa kuniambia. Au unahisi hivi vitu bwana mimi ninavyokula vinagharimu shilingi ngapi ambayo wewe inakukosti na kuumiza akili? Wewe jamaa vipi wewe?
Mkango, unajua changamoto yako ni mtu ambao una panic sana. Na hapo jinsi ulipo unaona kwamba ushaanza kupanic. Lakini mimi nachojaribu kukuambia ni kwamba nataka tutafute solution nzuri ambayo itakufanya wewe uishi kwa amani, Mzee Kigogo awe na dada yako.
Unajua sikutegemea Mr. Ben kama utakuwa na akili mbovu kiasi hicho. Umeshanielewa? Nimekuja kukueleza shida zangu nikiamini kwamba wewe ndio mstiri wangu, lakini mwisho wa siku unabadilika. Kuna nini kati yako wewe na Mzee Kigogo?
Kwa sababu lengo langu kuu ni hili moja tu, solve hili tatizo. Na sio tu kusolve hili tatizo, mambo yako yatakuwa mazuri.
Sasa kwa nini wewe unataka kuhimiza eti mdogo wangu awe na mahusiano na Mzee Kigogo wakati mimi nishakwambia kwamba nisha cancel mahusiano yao? Mpaka nimepata matatizo, wameniteka, wamenifanyia vitu vingi, nimekueleza. Leo hii unataka kuwa upande wake. Kigogo ni nani? Kwako wewe Kigogo ni nani? Wewe unashindwa kuwa upande wangu mimi. Unaanza kuniongelesha vitu vya kipumbavu. Sawa, napata stress, nashindwa kula, unaniona nakula, unaanza kuniongelea mambo ya kipumbavu ili nisuse chakula niondoke, si ndio? Mr. Ben.
Eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Inaonyesha kwamba umechukua namba ya Mzee Kigogo, si ndio? Unataka kuniua humu ndani.
Sasa sikiza Mkango, nikwambie kitu kimoja. Mimi nichukue namba yake ya nini? Itanisaidia nini?
Kwa nini useme kwamba mdogo wangu awe na mahusiano na Mzee Kigogo wakati mimi nakwambia sitaki?
Kwa sababu nachohitaji wewe ni ukae katika safety side. Sikiliza Mkango, unaweza ukaona wewe uko katika sehemu salama, ila nakwambia, trust me, nakwambia na nakwambia tena, hii issue itafika mbali na itakukosti katika maisha yako. Sisi ni marafiki. Issue kizani kiza dada tu Mkango.
Ben, wewe ni mshenzi. Wewe umechukua namba ya Mzee Kigogo, mimi hapa sikai. Unataka kuniua, si ndio?
Nimekuwa mshenzi tena sasa hivi.
Wewe ni mshenzi, sio rafiki yangu tena. Kunywa juisi yako, kula vitumbua vyako, sitaki.
Sasa.
Sitaki.
Mambo yatakuwa sawa tu.
Karibu kae. Koshi,
Ndio bosi.
unajua nini kuhusu Mkango mpaka sasa hivi?
Hapana, sina taarifa yote ya Mkango.
Katika upelelezi tuliofanya wa kina kabisa, Kuna asilimia kubwa sana yule mwenzio Papa amemtorosha Mkango. Wewe ulijua hilo?
Hapana, hilo silijui bosi. Na laiti kama nilikuwa nalijua isingefikia huko. Mimi hiyo sijui. Yeah.
Anajua kila kitu. Kila kitu unajua. Unasemaje hujui wakati taifa moja?
Bosi, naomba uniamini. Mimi hamna kitu chochote ambacho nakifahamu. Mimi nataka pesa bosi. Sasa kama nilikuwa nafanya kazi bila pesa, kazi gani? Na maana mimi nimtoroshe, sasa mimi nimtoroshe Mkango? Hapana, sio kweli bosi. Hiyo mimi sijahusika. Sijahusika mimi kwenye hilo.
Acha kututania. Unajua kila kitu. Uwezi wewe familia moja alafu wewe usijue. Nadhani nyinyi mnatudanganya. Au mnatuona sisi watoto wadogo kama nyinyi. Sisi sio watoto wadogo. Tunataka utuambie ukweli. Kitu gani unajua tuambie.
Hapana mzee wangu, au mmenizamiria vibaya? Eh? Mimi siwezi kufanya hivyo bosi. Kwa nini nifanye hivyo? Mimi nahitaji pesa. Mimi sijawahi kufanya kazi kama hizo. Sijawahi kufanya mimi bosi.
Labda tu nikwambie, nakupa kazi maalum. Nataka umfuatilie nyendo zake zote Papa, kila anapokwenda, maana kuna ushahidi mkubwa sana yeye ndio alomtorosha Mkango. Sijui umenielewa. Na nikwambie tu, iwapo utafanikisha kugundua wapi alipokuwa Mkango na tukenda tukampata sisi, basi ujue kuna zawadi kubwa sana na kuandalia.
Yeah, sawa bosi, mimi nimekuelewa. Ndio maana kila hicho tukipanga naona hazipangiki. Huenda akawa kweli ni Papa. Yeah.
Kigogo, kuwa makini na hii safari.
Halo. Na uhakika yupo. Yupo. Ngoja nimwangalie. Dakika 5 tu sasa hivi nakupa jibu. Haya, poa.
Ah, bwana ndio. Karibu bwana.
Nisikilize bwana. Mimi hapa sijaja kukaa na sina muda wa kupoteza.
Ndio bwana.
Nyinyi mnajifanya wajanja nyinyi, si ndio? Hivi nyinyi mnajua mimi vitu nimevitoa vipi vile?
Bwana, hebu taratibu kwanza, taratibu kwanza. Kitu gani?
Kwa hiyo jifanya hujui.
Si chochote mimi ndugu yangu.
Sasa kama hujui nakupa. Mimi pale nyumbani nimeibiwa. Natoka nimeibiwa leo ni siku ya 4. Katika kutafuta tafuta nimekamata wezi wawili. Wezi wawili wamesema walikuwa watatu. Watatu wao ni mdogo wako bwana Njunja. Sasa wale wawili nimewakamata. Huyu Njunja anajifanya mjanja, anarukaruka kila siku nikimvizia pale kwake namkosa. Katika upelelezi wangu nimeambiwa yule bwana anakuja kulala hapa siku hizi. Na hivyo vitu vyangu vilivyoibiwa vipo hapa. Kwa hiyo bwana, mimi sitaki chochote. Nipatie vitu vyangu niondoke.
Tiani, mbona Njunja hapa ndugu yangu? Nina muda mrefu sana nyumbani kwangu hayupo. Na kuhusu masuala ya Njunja kuwa mwizi, hata siku moja kwenye familia yangu sijawahi kusikia Njunja ana dosari yoyote ya kuwa mwizi wala kibaka. Sasa unaniambiaje masuala ya Njunja kuwa mwizi wewe?
Ah.
Inawezekana amemsingizia tu.
Kwa au sio? Yaani nipite nyumba zote, nipite vijana wote nije kusema mdogo wako mwizi, niwaache hao wengine, si ndio?
Inawezekana amemsingizia.
Nisikilize bwana. Nimeibiwa laptop, nimeibiwa TV na vitu vyangu vingi vya samani nimeibiwa pale. Mpaka hela nimeibiwa. Hapo unaponiona nahangaika kama mwendawazimu, nahangaikia vitu vyangu. Sitaki maneno na wewe. Naomba nipatie vitu vyangu niondoke.
Hebu kuwa mstaarabu kwanza hapa nyumbani kwangu. Kama umekuja kishari, wewe sema nikuletee shari. Lakini kama umekuja kistaarabu, tuzungumze haya mambo.
Unaletea shari nani?
Yanawezekana tukazungumza tusifike mbali.
Wewe ustaarabu unajua? Ungekuwa unajua ustaarabu ungenibia vitu vyangu.
Au si
Mimi mwenyewe nina macho, mimi mwenyewe ukamanda naweza. Napita nakagua chumba kimoja hadi kile. Ole wako nikute vitu vyangu ndani. Nakwambia ole wako, wewe unijui mimi wewe.
Nimekuwa mstaarabu, naona kama unanipanda kichwani. Unajua wewe bishoo tu, usiniletee ubishoo kwenye nyumba yangu juu. Mimi mwenyewe baharia kitambo juu.
Ah. Wewe balia. Sasa ungekuwa balia ungekuwa unaiba vitu vya watu.
Usiniletee ubishoo kwenye nyumba yangu.
Sasa nisikilize. Mimi nakuheshimu lakini naona unazidi kunitusi.
Nitakukata macho sasa hivi.
Unasemaje? Yaani vitu vyangu mnibie afu nitishe. Sasa sikiza.
Hapa nyumbani kwangu unanipa mkwala.
Sasa mimi mwenyewe nataka hiyo shari naitaka. Wewe unataka shari?
Wa mjomba.
Wewe unataka shari? Fanya chochote, niguse. Mimi naingia nachukua vitu vyangu na unifanye chochote.
Afu unajua wewe bishoo, tunajua usifanye chochote unajua.
Wewe bwege tu wewe. Usinionyeshe mimi show.
Hapa nyumbani kwangu unajua.
Unanitusi mimi?
Wewe hebu ondoka. Wewe kumbe unijui eh? Wewe ondoka.
Kosh. Vipi ndugu yangu? Kwema? My friend. Unakunywa pombe kama gari la taka vipi? Kulikoni? Kwema?
Sikia papa, we msaliti.
Kosh. What are you talking about, my friend?
We papa, utakuwa lini mshikaji wangu? Nisikilize, mimi nina familia, kwa mimi nafanya hii kazi ili nipate pesa, lakini kama unaleta mizaa katika kazi au kamu, si tumeacha familia zetu. Unamtorosha vipi Mkango?
What you say? Mimi Mkango nimtorosha? Una kitu mama kwa Kosh? Sikiliza. Kama umelewa, kunywa, tulia, nenda ukalale. Acha ujinga, usikia?
Bro, mimi sio mtu mzuri. Mimi crack. Nahitaji unipeleke wapi umemficha Mkango.
Na kuona unapasuka pasuka kama baruti. Sikiliza, nitakupiga piga vibao kama ngoma singeli. Mimi sitaki ujinga wewe. Sikwambia kitu, wewe unijui.
Ukiendelea na pumbavu sana naona kwamba wewe unataka kunishika sehemu zangu za siri. Nitakutafuna kama bigii. Sitaki ujinga mimi.
Katika issue zetu
Ondoka.
nisikilize bro.
Nitakumoa. Sikia.
Okay. Nipeleke. Nipeleke.
Vipi, shida iko wapi? Sikia. Ndugu yangu vipi? Samahani. Brother, kuna shida gani? Hapa MK hakuna shida yoyote ambayo yani huwa inatokea. Kuna shida gani? Tafadhali, kama kuna shida yoyote, naomba mkagombania huko. Samahani.
Revenge of my mother, the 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 revenge of my mother,